Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema futa picha mbaya, unaharibu maisha yako. Picha ambazo umezihifadhi katika moyo wako zinaweza zikajenga au kubomoa maisha yako. Kwa hiyo picha zote mbaya zifute katika maisha yako. Ni somo zuri. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema futa picha mbaya, unaharibu maisha yako. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 15 na mstari wa 5. Maneno ya Mungu ninasoma kama ifuatavyo. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abraham nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota, kama kweli utaweza kuzihesabu. Hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa wengi. Sasa hii ni habari ambayo Mungu alikuwa anamsemesha Abraham, na kulikuwa kuna jambo kubwa ambalo Mungu alikuwa analifanya. Mungu alikuwa anatengeneza picha ndani ya Abraham ili zile picha mbaya ambazo zilikuwa ndani ya Abraham ziondoke. Kwa sababu Mungu asingeweza kufanya kazi na Ibrahim katika viwango vya juu kama picha mbaya zingekuwepo ndani yake. Picha mbaya zilikuwa ni kizuizi cha Abraham kumwamini Mungu. Ni kizuizi cha Abraham kwenda mbali, mahali ambapo Mungu amekusudia. Kwa picha ambazo umezihifadhi kwenye moyo wako zinazungumza na zinaweza kukusaidia au kufupisha safari ya maisha yako. Aina ya picha ulizohifadhi moyoni mwako zinaweza kuamua vitu vikubwa katika safari ya maisha yako. Tuangalie mifano michache ya picha mbaya. Kwa mfano, wewe umetoka katika familia maskini sana, na pengine katika familia hiyo hakuna mtu aliyepata nafasi ya kusoma angalau kufika form 4. Hiyo yenyewe inakutengenezea picha kwenye maisha yako kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa katika eneo la elimu. Kwetu ni maskini sana. Na au inawezekana kutokana na umaskini hakuna mtu aliyeweza kumiliki gari kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu. Hakuna mtu aliyeweza kujenga nyumba. Hakuna mtu ambaye alifungua biashara kubwa. Hakuna. Sasa kama wewe unatoka katika familia namna hiyo na ni mwanafunzi na ukawa na picha ya namna hiyo, ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu zile picha zinazungumza na zitakuwa zinapiga kelele ndani yako kwamba wewe huwezi kufanikiwa katika shule. Shule sio fungu lako. Achana na shule. Na ikitokea ukapata changamoto yoyote katika masomo, basi hizo picha zitapiga kelele kukusukuma usiendelee na masomo. Dawa yake ni nini sasa? Ni kufuta hizo picha. Na tunafuta picha kwa kutengeneza picha nyingine kwamba mimi sio maskini.
Mimi ni wa viwango vya juu, maana imeandikwa tutakuwa juu, tutakuwa kichwa wala si mkia. Kwa hiyo lazima utengeneze picha ya nafasi yako ili iondoe ile picha kwamba wewe umetoka katika familia ya kimaskini, na kwamba wewe huwezi kusoma ukafanikiwa, na kwamba wewe huwezi kumiliki gari, kwamba wewe huwezi kumiliki nyumba na kadhalika. Lazima hizo picha kwanza ziondoke. Zikishaondoka hizo picha kwa kutengeza picha nyingine, sasa unaanza kumruhusu Mungu kutimiza mambo makubwa aliyokukusudia. Kwa sababu Mungu anakuwazia wewe mambo makubwa akufanikishe. Lakini picha ulizonazo zinakuwa kizuizi cha Mungu kukusaidia. Anza kufuta hizo picha mbaya, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Katika maisha yako, ili uweze kufika mbali, mahali pale ambapo Mungu amekusudia katika maisha yako, lazima ujifunze kufuta picha zote mbaya. Kama ni mfanya biashara, ndani yako kuna picha mbaya kwamba kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa katika kazi za biashara. Lazima hiyo picha kwanza uiondoe, kwa sababu usipoiondoa hiyo picha itakuwa inakuwa inazungumza na inakuwa kizuizi cha wewe kufanikiwa. Na wale wanaofanya biashara wanaweza wakaelewa vizuri. Itafikia mahali akili yako inarizika na pato unalopata. Kwa hiyo utajikuta unaishi katika maisha ya mzunguko. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imewekewa mpaka, hakuna kuvuka mahali hapa. Wewe sio fungu la waliofanikiwa katika familia hii, kwa sababu katika familia hii au katika ukoo huu maisha yao mwisho ni hapa. Sasa usipojifunza kufuta hizo picha kwa kutengeneza picha nyingine na kuanza kuona yale mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako, na kwamba inawezekana wewe kuhama kufika mahali pale Mungu alipokukusudia. Ukifanikiwa kutengeneza picha za namna hiyo, maana picha zote mbaya zinaondoka, zinaondoka. Kama wewe ni binti umetoka katika familia ambayo au katika ukoo ambao hawaolewi wala hawaoi, na wewe una picha ya namna hiyo, inapofika wakati wa kuoa au kuolewa, kwa binti inapofika wakati wa kuolewa inakuwa ni ngumu sana kuvuka, ni ngumu sana. Na hata kama ukija kufanikiwa kuolewa ukawa na picha ya namna hiyo kwamba kwenye familia yenu hamtakiwi kuolewa, itaendelea kusema na wewe, ile picha itaendelea kusema na wewe. Na ikitokea mkapishana kwenye maneno, basi hayo maneno yaliyopelekea mpishane yanaweza kapelekea hata hayo mahusiano kuvunjika. Na wakati mwingine unaweza kushindwa kwa nini mahusiano hayo yamevunjika kirahisi. Kumbe ni picha zilizokuwemo. Na hizi picha zimeleta shida sana kwa wanandoa. Kama akiwa ni kijana wa kiume ni shida pia, inabidi naye afute hizo picha, vinginevyo atakuwa anakaa na mke wake kwa mashaka mashaka.
Kwa sababu kelele zitakuwa ni kubwa. Futa kumbukumbu zote mbaya, ndipo utapoanza kufurahia ndoa yako. Katika eneo lolote la maisha, jifunze kufuta picha. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:24, Biblia inasema hivi: kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanon hata tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, utakuwa ndiyo mpaka wenu. Sasa Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwa habari ya Kanani, na Mungu anawaeleza kwa lugha nyingine. Mungu anatengeneza picha mioyoni mwao, maana pasipo hii picha hawezi kumiliki ule mji ambao Mungu amewapa. Ahadi za Mungu tunazimiliki kwa imani ambayo inaambatana na matendo. Sasa ili imani iweze kuumbika, maanake tunatengeneza picha mioyoni mwetu ambayo inafuta zile kumbukumbu zote ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni kizuizi, hatuwezi kupata kile tulichotakiwa kupata. Ukishafuta hizo kumbukumbu mbaya, unamiliki kile ambacho Mungu alikusudia wewe umiliki. Utaishi kwa furaha kwa namna ile ambayo Mungu alitaka uishi kwa furaha, na utamwona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini kwanza futa picha mbaya moyoni mwako, utaanza kumwona Mungu. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Tunza, simama katika nafasi yako, futa kumbukumbu ya picha mbaya kwenye maisha yako. Utamwona Mungu katika viwango vikubwa. Hata kama ulifanyiwa jambo gumu ambalo limetengeneza picha fulani kwenye maisha yako, lifute hilo jambo kwa kutengeneza jambo jingine jema kwenye maisha yako, litaondoka. Kusiwepo na kizuizi chochote kwenye maisha yako. Utamwona Mungu katika viwango ambavyo Mungu amekusudia wewe uishi. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Barikiwa. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.